Jemedari, umemsikia Isa vizuri hapa, na kumbe kuna wakati tunaweza tukawa tuna walaumu wachezaji, mchezaji kashuka kiwango, mchezaji injury imekuwa kubwa sana nyingi, kumbe inatokana na eneo hili la chakula tu, watu wakawa wanahisi huko mwalimu afanye majukumu yake, kumbe kuna vitu vingi vinavyomwathiri mchezaji mpaka tunazungumzia sijui fiziki imeshuka hapa katikati, tunazungumza si watu wamalize dakika 90 wakati mwanzo walikuwa pengine wako sawa sawa. Kumbe kuna vitu vingi hapa vinaweza vikawa viko nyuma ya haya matatizo ambayo yanakuja kuonekana.
Na kwanza nimependa Isa alivyozungumza, sio kwa sababu ameninukuu sana mimi, lakini ni kwamba kuna eneo moja tu sikulipenda.
Ndio. Ndio.
Mifano mingi ameitoa wachezaji wetu hasa wa ndani, hasa nono. Wachezaji wote hao tunaochukua sisi ni wale wale tu kabisa. Kwani wachezaji wangapi wamekuja nchi kutoka nje na wamekuja wakiwa wanaumwa? Wengi tu. Wanakuja hapa mara siku mbili tatu anajulikana yule mgonjwa.
Kwa hiyo anakuja na ugonjwa au anapatia hapa.
Anakuja nao. Anakuja nao. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Yes, na kuna mifano ya ndani, kwa mfano kama Domayo wakati anatoka Yanga kwenda Azam, Azam wakumtumia inabidi wamfanyie operation kwa sababu kumbe alikuwa na tatizo la msuli ambao umekatika, ulikuwa unafungwa tu. Siku zote anacheza watu wanamuita chumvi, kumbe msuli umekatika. Mzee, nakupa jambo la kweli hivyo.
Yeah.
Sio nawaambia kama jambo la kuchekesha, jambo la kweli. Domayo mimi nimehusika kwenye usajili wake.
Na ndo maana Jimmy amezungumzia swala la tiba.
Aka
Yaani we imagine mtu alikuwa anacheza na anaumwa. Ni kwa sababu watu hatuko proper kwenye mambo hayo.
mzee,
Kwani watu hawapimwi wakati
pana tundu kabisa hapa kwenye paja.
Lakini wakati mwingine sio kwamba mchezaji ana insist kuendelea kucheza.
Yaani watu wana na anavaa, mimi nilikuwa namuonaga anavaa ile thigh support. Mzee akaenda akapelekwa South Africa. Sasa bana, huyu alikuwa anacheza huyu.
Na anautwanga kweli kweli.
Kafanyiwa matibabu, kapona, ndo huyu mpaka leo umeona hapa. Sijui kama amemwacha sasa hivi na Mungo.
Alikuwa na Mungu na ametoka.
Unaona? Otherwise ingewezekana angeishia zake huko mapema kabisa. Sawa. Kapombe nakumbuka pia Azam walimfanyia surgery ya kidole siku na shida shida gani? Unaelewa?
Hivi vyakula vipo kwenye nchi yetu hivi ambavyo vinahitajika.
Kwa nini vikosekana?
Vipo brother kuvipata hizi supplements zinazozungumzwa. Tena nikwambie hii Isa anasema hivyo vyakula vinapatikana sasa hivi ni kwa wingi mno.
Kwani wewe Tanzania unaionaje?
Hizo supplements zinapatikana kwa wingi. Sasa hivi tena wachezaji bwana wamedevelop.
Lakini ukiachilia mbali hizo supplements tu, malighafi zake huko si ndo zinapatikana? Maana hizo supplements zimetengenezewa kutokana na kitu.
Zinapatikana.
Kwa mfano hivi vitu kama mdalasini, karafuu, vyote si tunavyo.
Na nikwambie wachezaji sasa hivi wananunua mpaka wenyewe. Isipokuwa kuna kitu kimoja Juma unatakiwa uelewe. Kwenye maisha haya ya
Lism.
professionalism, professional football, au maisha ya athletes, hawa watu vyakula wanavyopaswa kula vingi havina ladha nzuri kinywani.
Yaani sio pendwa, sio vyakula pendwa.
Unaelewa? Lakini ndivyo vinavyotakiwa sasa.
Takiwa.
Unaona? Sasa wewe unataka ule pilau
Au biriani.
au biriani, ndio ulozoea, ndio tamu yani wakati unakula.
Alafu ukimaliza biriani ile unashushia na soda baridi.
Sasa unapoambiwa ule sio vile ambavyo, lakini sasa kwa manufaa ya mwili wako na kwa sababu wewe ni mchezaji, hivyo ndio vyakula vinavyotakiwa. Na vile ambavyo wewe unavipenda vinatakiwa ule kiasi kidogo tu, kidogo tu. Mtu mmoja alikuwa miss kutoka kwenu anaitwa Odemba Miriam, kutoka kwenu kule, si ndio?
Ndio. Ndio, nyumbani kabisa.
Wakati fulani nilisoma mahojiano yake fulani hivi, alikuwa si yuko Marekani vile kabla hajaenda, alikuwa ameenda Marekani, alikuwa pale mamisimisi akaenda Marekani, akawa anapambana na watu kwamba yeye shida yake kubwa ilikuwa anapenda kula ugali. Na kila anafumka na mamisi hawataki. Sasa mimi nashindwa. Anatamani kula ugali. Ushaelewa? Nyinyi kule si karibu na Kenya?
Ugali
Karibu na Kenya kule. Na Kenya kwa ugali tena hamna tena. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho anakaa mwenyewe anajibia, ona acheni mambo yenu. Anapiga ugali. Sawa? Au ushai kuona wewe unamuuguza mgonjwa afu ameambiwa asile kitu fulani na kile kitu kazoea.
Ni kweli.
Mnamkuta baadaye, bwana mzee vipi bwana, sio hivyo.
Mi na ndugu yangu mmoja
Unaelewa?
Ndio maana kambi sasa inakuwa muhimu, muwape
alikuwa
Yes, kwa sababu uangalizi ni muhimu, kwa sababu sasa tukikupa kama alivyosema Isa bana hivi nenda kachanganye.
hivyo vitu ambavyo Nenda.
Utafikiri mtu anaumwa. Kuna zamani unajua zamani ugonjwa wa kifua kikuu TB. Ukienda ulikuwa unapewa midawa mingi, na mwingine kama anakunywa anatupa.
mfuko mzima.
Sasa hivi kuanzisha utaratibu wa kwenda unaenda kunywa asubuhi pale unapewa, unakunywa ndio unaondoka.
Ndio.
Wewe una chupa ya maji tu. Wanakupea pale pale kwa ajili ya kufanya huo uangalizi.
Ndio.
Ndio hawa tukiwapa wakienda nyumbani hawatatumia wengi, wachache mno watatumia, au hata watatumia hawatatumia kwa kiwango kinachohitajika. Wakati gani tunaweza tukawapata, tukawasimamia, tuwe nao kambini.
Tuwe nao kambini.
Sawa. Tunapokwenda pre-season watatumia muda ule, watatumia, tutatengeneza fitness level itakuwa sawa sawa, wako okay. Tukirudi kila mtu atakuwa anatoka nyumbani anarudi, anatoka nyumbani anarudi, vitu vitapotea.
Ila sasa jemedari.
Kamanda Jeff.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.